Kwamba waendeshaji bodaboda nchini wanasema kwamba hali ya uchumi inazidi kuwa ngumu, huku wengi wao wakikumbwa na changamoto za kupungua kwa wateja, gharama kubwa ya mafuta na hata bei ya juu ya vipuri. Na sekta hiyo ambayo imekuwa tegemeo kwa maelfu ya vijana waliojiajiri sasa inaonekana kabiliwa na ushindani mkubwa na hata mapato duni. Kwao kujiajiri kwa njia ya bodaboda sasa hakuwapi tena matumaini ya kujikimu, huku akihofia kuwa iwapo hali haitabadilika basi wengi wao watalazimika kuachana na kazi hiyo.
Bodaboda imekuwa ngumu, tunafinyiliwa ni serikali ya Kenya. Alituahidi sisi vijana tutakuwa mstari ya kwanza. Hiyo mstari ya kwanza hata tumekuwa mstari ya nyuma. Anatupandishia mafuta, mafuta ikikuwa juu, hata chakula imekuwa juu.
Mwaka imekuwa mbaya sana, mafuta imepanda, hata customer saa hii maisha imekuwa ngumu. Unaona tu hiyo masaa umekuja hapa, hakuna mtu anapanda pikipiki, angalau akitoka kazini atembea, angalau akifika kwa nyumba anunue chakula ingine kwa nyumba.
Zimekuwa na shinda mingi sana, zimefuta watu wengi kwa ajili ya maisha venye yalivyo. Si tulimpigia President William Samoei Ruto ili aweze kutusaidia kushusha vitu, lakini yeye alipandisha vitu, watu wanafutwa, makampuni zimefuta watu. Sasa hata tunashindwa, hii maisha inatuelekeza wapi?
Kenye tunaomba ni president wetu Ruto atusaidie sana, kama sisi wamama tumelemewa na maisha. As in kwa kazi hakuna kazi, maisha imekuwa ngumu, economy iko juu, kununua vitu ni shida. Tunaomba tu atushukishie tu hata vitu tu.
Wanabodaboda.